Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Ni kubwa kuliko mtu.
Okay.
Tuzo ni kubwa kuliko mtu, na tumefanyika kwa ukubwa wake. Watu wanatunzana, wanapewa tuzo na wanakwenda kufanya vizuri, kufurahia. Hii ni ishara. Hapa mnazungumza na msanii mkongwe, msanii mwenye exposure, msanii ambaye amepata platform kubwa za kimataifa. Moja ya maswali makubwa ambayo unaweza ukaulizwa nje ya Tanzania, una tuzo gani ya nyumbani kwenu? Nyumbani kwenu wamekutunza kiasi gani? Wanakukubali kiasi gani? Na vigezo vya wewe kukubalika kwenu ni tuzo ulizowahi kupata nyumbani kwako. Hiyo ni sababu kubwa. Kwa hiyo tuzo hizi tunazihitaji, tuzo hizi tulizihitaji, lakini nataka nirudie tena, hizi tuzo ni kubwa kuliko mtu, na hizi tuzo zinakuwa kwa sababu tuzo zote zilizokuwa duniani zimepata changamoto nyingi. Tuzo nyingi ambazo zinatolewa mifano zinafanya vizuri, zina miaka mingi. Sisi tuzo yetu ndio kwanza zimeanza. Hakuna namna yoyote hizi tuzo zikakwama zikasimama. Kwa hiyo watu watakaopata tuzo leo, wale ambao watakosa tuzo leo watajipanga kwa ajili ya wakati mwingine. Ndio maana nimesema mtoto hawezi kuungua kwa kiazi kilichokuwa kwenye kiganja cha mama yake mzazi. Mwana aliyezaliwa nini maana yake? Tuseme tumezoea maisha ya upweke, akae peke yake, tumwache peke yake, ama tuketi naye katika umoja, tumjenge ajengeke. Tunazihitaji kuzishika, tunazihitaji kuzitangaza na tunahitaji kuwatunza wale ambao wanafanya vizuri.
Okay, sawa. Wewe mjomba ni mkongwe kwenye hii industry na najua umepokea tuzo nyingi sana.
sana,
Mjomba, baada ya kusikia zile comment za wasanii wakiwa wanatoa michango yao kuhusiana na tuzo hizi, lakini pia kuhusiana na wale wasanii ambao hawakutoa nyimbo yoyote lakini walikuwa wako kwenye list ya nominees, wakawa wanasema mbona kama haikutakiwa wao kuwapo. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Nimesema tuzo zinakuwa, makosa yanaweza kutokea mahali popote pale. Hakuna kitu ambacho kiko perfect. Siwezi kuingilia kwenye technical. Hizo unazoniuliza ni maswali ya technical. Kwa nini mtu ambaye hakuwa nominated akushiriki akuomba akaomba? Nikijibu maswali yao mimi nitajibu kama mtaalamu. Mimi siko katika kamati ya waandaji wa tuzo, lakini
Mjomba, kuna wale ambao walikuwa wanazungumza, walikuwa hawawataki wale ambao hawakutoa nyimbo yoyote kwa mwaka uliopita, lakini wako kwenye listi za watu ambao wanashindania tuzo hizi. Kuna maneno mengi yalizungumzwa, au kuna watu ambao wamewekwa kwenye listi lakini hawana nyimbo. Kwa nini wamewekwa kwenye hizo listi? Comment za watu kama hawa ambao wanawabeza wale ambao hawakutoa nyimbo kwa mwaka uliopita lakini wapo kwenye mashindano ya Tanzania Music Awards, unawaambiaje?
Ndugu mtangazaji, hapo unataka nijibu swali la technical, mimi siliwezi.
Ni msanii yupi
Au sijaelewa swali? Labda sijaelewa swali. Naomba nikohoe kidogo.
No. Pengine watu wanasema kwamba kuna wasanii ambao wamewekwa katika vipengele ambavyo hawakustahili. Kwa mfano labda manager wa Harmonize amewekwa katika kama best manager wa hip hop, kipengele ambacho yeye mwenyewe anasema hakimuhusu, asimamie msanii wa hip hop. Matatizo kama hayo ama kasoro kama hizo zinavyotolewa kwa upande wako?
Jamani, narudia tena, hizo ni technical. Kasoro kama hizo inawezekana zikatokea. Mimi siwezi kujibu kwa sababu ni swala la kitaalamu. Mimi sijibu maswali ya kitaalamu hapa. Mimi najibu mtazamo wangu kuhusiana tuzo kama tunazihitaji ama hatuzihitaji, ni nzuri ama sio nzuri, nani kawekwa nani hajawekwa, siwezi kujua. Inawezekana ikawa ni tricky kwa sababu watu wamejaza fomu wenyewe, huwezi kushiriki kwenye. Mbona mimi ni msanii na nimegawa tuzo leo kwa mshindi wa nyimbo ya asili, mimi sijashiriki, lakini sio kwamba mimi sina nyimbo. Nimetoa ngoma yangu kali tu inaitwa Ni Mwage Razi na Harmonize kali, nimetoa Tausi na Mbosso, Lakini kwa nini sija apply?
Yes.
Ni kwa sababu nimeona kwamba kwa mwaka huu nahitaji kuziangalia, nahitaji kujipanga, lakini nimekuja nimetoa tuzo ya mshindi wa tuzo za asili ambazo hizo tuzo za mwanamuziki wa asili nimezichukua mimi kama 3 mpaka 4 toka tuzo hizi zimeanza, lakini roho yangu iko safi nyeupe. Nimefurahi kwa sababu tunataka tuzo zikue ili na mimi nijipange. Kumbe utaratibu uko huu, kwa mwakani nitajipanga vile. Jamani, makosa hayawezi kukosekana kwenye tuzo. Jamani, no one is perfect. Haiwezekani kama nimesema tuzo ndo zinakuwa.
Tuzo mwanzoni hatuwezi tukawa perfect. Kwa hiyo maoni toa kwa ajili ya kuboresha, lakini usije ukaponda eti hii ni kampeni ya kuhakikisha tuzo hizi hazifanyiki, tuzo hizi who are you by the way?
Sawa.
We nani katika nchi hii?
Sawa mjomba, huu ni mwaka wa pili tuzo tunazigawa tena. Unaona kuna mabadiliko gani ambayo kwa miaka mingapi hiyo iliyopita na hii miaka miwili kuna mabadiliko gani hapa kati?
Mabadiliko makubwa. Mwaka jana Diamond alikataa kushiriki yeye na watu wake wote. Diamond ni mwanamuziki mkubwa, lakini yeye na wasanii wake wote walijitoa, hawakushiriki na waliziponda hizi tuzo. Lakini umeona hatua iliyokwenda. Diamond yeye hakushiriki kama mzazi, lakini kaingiza watu wake washiriki kama wasanii wake. Hiyo ni hatua. Tutakwenda, tutarudi. Oh, maswali ya Diamond ya kwepe kwepe hamna. Mtu amefanya vizuri, anafanya vizuri, anahitaji kupongezwa. Lakini umeona Wakongwe wanaanza kuingia, Wakongwe wanaanza kushiriki. Mwisho wa siku watu wote watashiriki na watafanya vizuri kwenye tuzo.
Wa hip hop. Matatizo kama hayo ama kasoro kama hizo zinavyotolewa kwa upande wako?
Jamani, narudia tena, hizo ni technical kasoro kama hizo inawezekana zikatokea. Mimi siwezi kujibu kwa sababu ni swala la kitaalamu. Mimi sijibu maswali ya kitaalamu hapa. Mimi najibu mtazamo wangu kuhusiana tuzo kama tunazihitaji ama hatuzihitaji, ni nzuri ama sio nzuri, nani kawekwa nani hajawekwa, siwezi kujua. Inawezekana ikawa ni tricky kwa sababu watu wamejaza fomu wenyewe. Huwezi kushiriki kwenye, mbona mimi ni msanii na nimegawa tuzo leo kwa mshindi wa nyimbo ya asili, mimi sijashiriki. Lakini sio kwamba mimi sina nyimbo. Nimetoa ngoma yangu kali tu inaitwa Ni Mwage Razi na Harmonize. Kali, nimetoa Tausi na Mbosso.
Yes.
Lakini kwa nini sija apply? Ni kwa sababu nimeona kwamba kwa mwaka huu nahitaji kuziangalia, nahitaji kujipanga, lakini nimekuja nimetoa tuzo ya mshindi wa tuzo za asili ambazo hizo tuzo za mwanamuziki wa asili nimezichukua mimi kama 3 mpaka 4 toka tuzo hizi zimeanza. Lakini roho yangu iko safi nyeupe. Nimefurahi kwa sababu tunataka tuzo zikue ili na mimi nijipange. Kumbe utaratibu uko huu, kwa mwakani nitajipanga vile. Jamani, makosa hayawezi kukosekana kwenye tuzo. Jamani, no one is perfect. Haiwezekani kama nimesema tuzo ndo zinakuwa. Tuzo mwanzoni hatuwezi tukawa perfect. Kwa hiyo maoni toa kwa ajili ya kuboresha, lakini usije ukaponda eti hii ni kampeni ya kuhakikisha tuzo hizi hazifanyiki, tuzo hizi who are you by the way?
Sawa.
We nani katika nchi hii?
Sawa mjomba, huu ni mwaka wa pili tuzo tunazigawa tena. Unaona kuna mabadiliko gani ambayo kwa miaka mingapi hiyo iliyopita na hii miaka miwili kuna mabadiliko gani hapa kati?
Mabadiliko makubwa. Mwaka jana Diamond alikataa kushiriki yeye na watu wake wote. Diamond ni mwanamuziki mkubwa, lakini yeye na wasanii wake wote walijitoa, hawakushiriki na waliziponda hizi tuzo. Lakini umeona hatua iliyokwenda. Diamond yeye hakushiriki kama mzazi, lakini kaingiza watu wake washiriki kama wasanii wake. Hiyo ni hatua. Tutakwenda, tutarudi. Oh, maswali ya Diamond ya kwepe kwepe hamna. Mtu amefanya vizuri, anafanya vizuri, anahitaji kupongezwa. Lakini umeona Wakongwe wanaanza kuingia, Wakongwe wanaanza kushiriki. Mwisho wa siku watu wote watashiriki na watafanya vizuri kwenye tuzo.
Sawa mjomba, una lipi la kuchangia ili kuziboresha tuzo zetu za TMA?
Sasa hizi ni mapema, ngoja tuzo zifanyike tuangalie mpaka mwisho. Si mmenioje kabla tuzo kuisha hapa?
Sawa.
Au mmenichomekea kabla tu? Ndio kwanza tuzo ya pili mnauliza maswali magumu, mnataka kuniambia?
Msanii yupi ambaye unatamani wa Bongo Flava apate tuzo siku ya leo?
Hapana, siwezi kutabiri. Swali siwezi kujibu na sitaki.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.